Yawezekana kwa sasa kitu unachokihofia kikubwa na unaona mpenzi wako anazidi kusogea kwenda mbali, kukuacha, kukukimbia, na imefikia level kwamba hakupi ile thamani kama mwanzo alivyokuwa anakupa, na imefikia level kwamba unamwona ni kama haeleweki. Imefikia ile level kwamba yani anaposema kitu chochote cha kukuumiza hajutii kile kitu. Ulishawahi kuona ni mpenzi wako imefikia level anakwambia, mimi sijisikii kwenye mahusiano ya sasa hivi, mimi niko busy bana, usinisumbue, tuachane. Yani anaongea kirahisi tu. Sasa wewe unahisi huo ujasiri anautoa wapi? Ujasiri ni kitu pekee ambacho kimewafanya watu wengi waumie. Nikiwa na maana gani? Ukikosa ujasiri kwenye mahusiano yoyote, lazima uwe ni mhanga, kwa sababu utakuwa ni mwepesi kuumizwa na kile kitu ambacho kimesemwa, kimezungumzwa au kimefanywa na mpenzi wako. Itafikia level kwamba akikaa akatafakari akaona, huyu mtu bana, kwa sasa nimesha spend naye, nimeshatumia, nimeshapata kile kitu ninachokihitaji, basi hana thamani tena kwangu. Yani inakuwa ni rahisi sana kukutoa. Sasa leo nataka tuangalie, je, ni vitu gani ambavyo lazima uviepuke inapoonesha ishara kwamba ameanza kukukimbia mpenzi yeyote, ameanza kwenda mbali, ameanza kukupuuza, ameanza kufanyia vituko ambavyo unakuwa hauelewi ni nini kinaendelea kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukipuuze na ukiache ni yale mawazo ya uhitaji, au tunasema ni scarcity mindset. Yani yale mawazo ya kuonesha wewe ni mtu ambaye kuna wadimu wa vitu kupatikana kwako, una uhitaji wa hali ya juu, kuna vitu havitokei. Ulishawahi kufikia level kwamba unahisi wewe una mikosi, huwezi ukampata mpenzi sahihi, wapenzi wote wanakukimbia, hauwezi ukapendwa, au kila anayekuja anaondoka ndani ya muda mfupi. Unajua, ukiwa kwenye level hiyo inafikia level kwamba wewe ni mhitaji. Sasa ukiwa na level hiyo ya uhitaji, inakushusha ile thamani na kuwa mtu wa kawaida ambaye uko tayari kupiga magoti, uko tayari kuhumble yourself, uko tayari kutia huruma, uko tayari muda mwingine kukipokea chochote kile kitakachokuja kwako, hata kama si cha thamani, hata kama hakijakuweka wazi kina malengo gani, kwa sababu wewe ni mhitaji. Level hiyo au maisha ya sampuli hiyo, yani kwa vyovyote vile yatakufanya kila wakati uwe ni mhanga kwenye mahusiano. Yatakufanya hata ukiingia kwenye mahusiano fulani uwe ni victim, kwa sababu utakuwa unapambana ukifanya kile kitu kilichokuja kwako kimeonekana cha thamani, ukione kama kitu ambacho yani wewe ulikuwa ustahili ukipata. Kwa hiyo utaanza kushuka, utaanza kuwa humble, utaanza kunyenyekea, na kadri unavyozidi kunyenyekea, ina maana chenyewe kinaanza kuota mbawa, kinaanza kupanda juu yako na kinaanza kutolea masharti, na mwisho wa mwisho kitaanza kukuumiza na kisiteseke kwa namna yoyote baada ya kukuumiza. Lakini mistake ya pili ambayo lazima usifanye ni kuandika majibu ambayo yanaonekana ni mazuri na sio kweli. Nikiwa na maana gani? Don't write the answers that sounds good but are not true. Not true. Nikiwa na maana gani? Hii nina maana kwamba inawezekana upo kwenye mahusiano na mtu ambaye yani wewe unakuwa unamwazia mema, unakuwa unamwazia uwezekano, unakuwa unamuona wenda ni sahihi, unakuwa unajaribu kuforge. Yani mtu kweli anakutesa, ni mtu kweli haeleweki, ni mtu kweli ameanza kuumiza, ni mtu kweli ameanza kutengeneza skendo za kuambia, oh, mimi niko busy, sijisikii, kila mmoja kwanza, niachie muda, mimi kwa sasa mahusiano hapana, nipe kwanza nikufikirie, nifikirie juu ya hilo, au kuna kupata na kukosa. Sasa mazingira ya hivyo, wewe unazidi kumtengenezea majibu mazuri kwamba huyu mtu huenda bado ananipenda, ngoja nimvumilie, huenda kuna kweli kuna matatizo yanamkunda, lakini kama anapitia hayo, mbona hakuweki wazi?
Na kama anakupenda, kwa nini asiweke wazi akasema ni 1 2 3, sasa nakupitia 1 2 3 na siku fulani basi mambo yataenda. Lakini hata kama uko busy, kwani hata kutuma message hauwezi, hata kujibu message hauwezi, hata kusema mambo hauwezi, hata kupiga simu hata mara moja tu kwa siku hauwezi. Kwa hiyo muda mwingine ifikia hatua usiandike majibu sahihi kwa kitu ambacho sio sahihi. Kuzidi kukitetea, yani unatengeneza majibu ya kukilinda kitu ambacho hakieleweki kweli, unaujua ukweli lakini unajaribu kukitetea kupitia maelezo yako. Unachotakiwa ni kuandika majibu sahihi. Mtu huyu hanipendi tena, mtu huyu ameshatoka kwangu tena, mtu wangu huyu haniwazi tena. Nichukue maamuzi ambayo hayatonidhuru. Hayo ndo majibu ambayo yatakufanya uumie kwa muda, lakini uwe salama zaidi. Lakini kosa la tatu ambalo nakushauri usije ukalirudia au ukalifanya ni pale unapoanza wewe sasa kujishusha thamani na kuanza kuhisi kwamba mtu huyu yawezekana havutiwi na mimi kwa sababu labda ni mzuri, ni handsome, au ni mrembo, ni misi, ni mtu wa... Yaani unaanza kutengeneza sifa ambazo zinazidi kumfanya aonekane juu, kumfanya awe wa thamani, kumfanya awe na mvuto kuliko wewe, kumfanya aonekane sasa yeye ndo kila kitu kwenye maisha. Yaani ilishawahi kufikia level kwamba una mpenzi fulani unahisi ukiwa naye tu kwamba ni kama amekupa upendeleo wa kuwa naye. Sasa mpenzi wa vile atakutesa, na ukishatengeneza ile mindset ya kuonesha kwamba umeonewa huruma kuwa na mtu fulani wa sampuli hiyo, au labda ni handsome sana, labda ni mtu ambaye ni bold, ni mtu ambaye labda ni six pack, labda ni mtu ambaye ni ana shape nzuri, labda ana sura nzuri, labda ni umbo namba 8, labda ni yaani mtu ambaye amebarikiwa kweli kwenye umbo, kwenye mwonekano, kwenye sura. Lakini hicho kigezo usikichukue kwamba mimi sivutiwi kwake kwa sababu basi, kwa sababu hiyo uzidi kujikomba, kwa sababu hiyo ukubali kuumia, kwa sababu hiyo uzidi kuteseka, kwa sababu uzidi kung'ang'ania mtu wa vile. Nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote mazuri ambayo yatakupa matokeo, yatakupa furaha na uyafurahie mahusiano, ni lazima yule mpenzi hata kama ana sifa hizo, lakini awe committed, akuweke wazi, lakini pia akueleze. Yaani uwe ni mtu ambaye una furaha ukiwa naye, haujihisi kujishusha, haujihisi huna hadhi, haujihisi kama hauna thamani, hapana. Ila ni mtu ambaye hata kama ni handsome, hata kama wewe una muonekano wa kawaida, bado still akupe ile amani, ujisikie mko sawa, kwa sababu mahusiano sio mmoja awe superior alafu mwingine awe chini awe low, hapana. Ila mahusiano yoyote ambayo yatakupa matokeo, yatakupa furaha, yatakupa amani, lazima ifikie level kwamba nyote mnakuwa sawa, mna enjoy sawa, mnafurahia sawa, na mnaheshimiana sawa, mna communicate sawa, na mnafanya vitu ambavyo vinaonesha kweli yes, you are the soulmate, ni watu ambao umeumbika kwa wote, you are the teammate. Lakini pia kosa lingine ambalo hutakiwi kulifanya ni pale unapohisi kwamba mpenzi wako ana ile charisma, yani ana mvuto wa hali ya juu, ana ujasiri, ni mtu ambaye yuko bold, labda ni yuko vizuri kwenye mapenzi, ni mtu ambaye ana connection nzuri, lakini ni mtu ambaye unahisi anakuvutia, kwamba hicho labda ndo ukione kwamba yes, lazima nikomae naye, lazima nimpambanie, lazima niwe naye. Nataka hivyo vitu visikuchanganye. Hivyo vitu vikikuchanganya, utajikuta unaingia sehemu ambayo sio sahihi, ila kwa sababu umechanganywa na vile vitu, basi atavitumia kama fimbo kila siku kukuumiza. Na mimi leo nataka nikwambie kwamba mahusiano mazuri ni pale unapohisi uhuru wa kutokuwa wewe ni dominated, bali unakuwa ni wewe pia unakuwa ni mko sawa, yeye sio dominant. Sasa ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye yuko dominant, ina maana yeye atakutengenezea mazingira ya wewe kila siku uwe ni mhanga, kila siku unyenyekee, kila siku. Alafu hicho kitu ni kitu ambacho hata siku moja hakitokupa furaha kwenye mapenzi, hakitokupa furaha. Ndio maana nataka nikwambie hivi, kwenye maisha yako ya mapenzi, tafuta mtu Yani anayekufanya uwe na amani, hata kama ni wa kawaida, hata kama muonekano wake ni wa kawaida, hata kama sura yake ni ya kawaida, hata kama hana ile feature body structures, sio ile unayohitaji yani, lakini ni mwaminifu, anakupenda, anakujali, anakuthamini, una uwezo wa kupanga mipango, sio mtu ambaye mkiingia wote unaanza kutetemeka. Sasa unapokuwa ni wa hivyo, na maana kila wakati utakuwa unapunguza ujasiri wako, na kadri unavyozidi kupungua ujasiri wako unazidi kutengeneza maradhi ya moyo, na kadri unavyozidi kutengeneza maradhi, na maana at the end of the day utajikuta yani hauna thamani, na utazidi muda mwingine kushindwa hata kufocus kwenye mambo yako ya msingi ya kimaisha. Leo nataka kila mapenzi unayoyaingia, mahusiano unayoyaingia, yachukulie kwenye mfano wa biashara, kwamba lazima uwe na mtu ambaye ni mwaminifu, uwe ni mtu ambaye mnawasiliana vizuri, ni mtu ambaye yuko committed. Tofauti na hapo, utashangaa una attract mtu kwenye biashara zenu au biashara yako ya kimapenzi, mtu ambaye si mwaminifu, ni mpigaji, ni mdhulumaji, ambaye mwisho wa mwisho atakayeumia sio yeye, ni wewe. Nataka leo anza kutetea maisha yako yasishawishike na vitu ambavyo si vya msingi vya kukupa furaha na amani hapa duniani. Naitwa Johannes, I love you. See you on the next episode.